Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko na Sir Bin Laden. Unajua amekuwa akitoa elimu nyingi sana ambazo zimekuwa zikisaidia watu. Sasa leo nikasema acha nikutane naye ili tuweze kuzungumzia kuhusiana na mambo ya kibiashara katika jamii. Tumekuwa tukisikia kwamba kuna mivuto ya biashara na tumekuwa tukiona hata mabango mtaani, sijui wanaandika mvuto wa biashara. Nikasema anyway, ili jambo acha tumtafute Sir Bin Laden ili aweze kutoa ufafanuzi wa kina zaidi. Je, ni kweli kuna mivuto katika biashara? Yaani biashara inakuwa ina mvuto? Je, kuna ukweli wowote? Sir Bin Laden, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa na alhamdulillah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Lengo langu kubwa la kukutafuta, nataka tujaribu kujua kuhusiana na mivuto ya biashara. Kwanza nataka nikuulize swali dogo sana. Je, ni kweli kuna mvuto wa biashara au ama kuna mivuto ya biashara? Ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa, 100% ya 100.
Sawa. Mvuto wa biashara ni nini?
Asa, kwanza kabisa mvuto ni ile hali ya mtu kuwa na watu wengi katika biashara yake kuliko kawaida. Sawa sawa. Na neno mvuto linaendana na yaani kwamba ili ionekane na mvuto ni nini? Yaani mfano mtu anakuambia mimi duka langu lina kila kitu lakini halina watu kama mtu fulani. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu kuwa na mvuto ina maana ni ile hali ya kupata wateja wengi kuliko kawaida.
Sio kwamba huyu pengine biashara yake ameitega sehemu nzuri na huyu mwingine akafungua biashara yake sehemu ambayo haionekani. Sio hivyo.
Biashara haina hivyo. Somo la biashara sema namna ya katika elimu ya kuvuta wateja. Sasa unaweza mkafanya biashara moja sehemu moja na ina kila kitu, lakini wateja wasije kama mwenzako anapokuja. Kwa hiyo muda mwingine hazihusiani kabisa na hivyo vitu.
Kwa hiyo kuna kuvuta wateja.
Yaani lazima, yani ukimwona kuna mtu mwingine unaweza kuona mbona huyu ana, mimi nauza biashara moja na huyu, lakini mbona huyu anauza sana kuliko mimi? Tena huenda kila kitu mmekifanya sawa. Kwa hiyo tayari ukimwona mtu sampuli hiyo ina maana tayari ameshajiongeza.
Sasa huyu tunamweka kwenye kundi gani? Amefanya ushirikina au ni hali ya kawaida?
Huyu amefanya ushirikina ili apate hela. Yaani hiyo ni tayari. Yaani ukivuta wateja ina maana tayari umeshafanya ushirikina ili upate pesa.
Sawa. Kuna mivuto mingapi katika biashara?
Mivuto ipo mingi sana. Sasa mimi nitataja ile mivuto mikubwa sana katika biashara. Sasa kwa sababu gani? Kwa nini tunazungumzia mivuto kwanza? Tunazungumzia mivuto kwa sababu kuna mwingine anakwambia mimi zamani nilikuwa nauza sana biashara yangu, lakini siku hizi siuzi kama zamani. Na maana tayari watu wameshachezea ile biashara. Sasa kwa hiyo mimi nitazungumzia mtu ambaye alishawahi kuuza biashara yake lakini hauzi tena kama ile zamani. Sasa ingawaje humo ndani kuna kwa mmeingia manuksi, mmeingia mamikosi, mmeingia kila hali, wengine mmeingia machuma walete na nini. Nikimaliza kumuelezea mtu ambaye atakuweka mvuto, katika hiyo mada ambayo nitazungumzia mivuto mitatu mikubwa katika ulimwengu, nitafanya mtu ajue rahisi kwa kila kitu anachotaka kujua katika mvuto. Sawa sawa. Mvuto wa kwanza, ili mtu awe na mvuto mkubwa katika ulimwengu, cha kwanza atakia aende sokoni. Sawa, apate mchanga wa sokoni. Baada ya kupata mchanga wa sokoni, aende na duka linalouza sana mchele. Baada ya hapo atafute unga wa zaatari. Sawa. Ila kuna dawa anatakiwa aingize katika kuchola ile jambo lako ambalo tunaita sisi ni kizimba cha kuipa nguvu hiyo mvuto wako. Utachola kile kitu sampuli ya jinsia. Yaani mfano labda umechora labda kwa kutumia labda kitu kinachopendwa duniani. Jinsia ya kike ndio inapendwa sana katika ulimwengu. Kwa utachola kwa kutumia ule unga ambao umeenda kupata katika duka linalouza sana mchele. Kwa utachukua mchele kisha utausaga. Baada ya kusaga ule mchele utachola jumbile ambalo limekaa hivi kama ni kiumbe. Sasa baada hapo utaweka unga za hatari na kuna dawa hapo unabidi uiingize. Baada ya kuingiza utaweka mishumaa kila engo. Hii itafaa sana. Kuna baadhi ya vitu siwezi kuelezea kwenye kamera, lakini hii ni miongoni mwa mvuto mkubwa sana katika ulimwengu. Itakufanya watu waje katika kila kona ya duka lako. Sasa anasema utapata wateja kutoka kila upande wa mbali, iwe huku mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Huo ni mvuto wa kwanza. Sasa
Hapo hapo kwenye mvuto wa kwanza, kwa nini unatumika mchanga wa sokoni?
Kawaida sokoni kwanza hakujawahi kuisha watu. Sawa. Kwa nini hatujatumia mchanga wa shuleni? Sababu Katika tiba kuna kitu kinaitwa kizimba. Yaani kizimba ni kitu cha kuipa nguvu dawa yako. Sawa sawa. Sasa kwa nini tunatumia mchanga wa sokoni? Kwa sababu sokoni hakukauki watu. Kila siku watu wataenda sokoni. Na sokoni kuna viumbe wengi ambao watu wengi wa macho ya kawaida huwa hawawezi kuona isipokuwa wataalamu maalum. Sokoni kuna viumbe vingi sana katika kila soko ambao unaliona. Kwa hiyo sokoni watu huwa hawaishi kwenda, kwa tutachukua mchanga wa sokoni. Kwa nini tusingesema labda mchanga wa shuleni? Shule kuna kipindi watu huwa hawaendi. Kuna likizo, kuna Jumamosi, Jumapili watu wafanyaje? Hawaendi. Ndio maana akamwambia mchanga. Nafikiri swali lako itakuwa nimelijibu vizuri sana.
Kweli. Mvuto wa pili.
Mvuto wa pili tunatengeneza, tutafuta njiwa wawili. Katika huu ulimwengu kwanza hakuna hata mtu mmoja ambaye hajui njiwa. Sasa tafuta njiwa wawili, baada ya kuwatafuta wale njiwa wawili tutatengeneza kama kopo. Sawa, lile kopo utakalolitengeneza utaingiza wale viumbe, lakini kuna namna ambayo sitoitaja katika hii kamera. Sasa baada ya hivyo utaingiza dawa zote za mivuto. Mfano labda watu wa Tabora wa Kahama wasema kuna Karialila, kuna Kasela, kuna Itinginya na madawa mengi utaingiza. Baada hapo utachukua tena ule ule mchanga wa sokoni, utachukua na mafuta mazuri, utachukua na picha ya muhusika anauza lile duka. Sasa baada hapo utatengeneza, kuna baadhi ya aya utazisomea siku tatu hilo dude. Baada ya kulisomea ndo utaweka dukani kwako. Utakuwa kila muda ambao umelitengeneza lile dude utakuwa unatumia kulifusha maubani na nini, huku unasema mimi nataka kadha wa kadha katika duka langu. Huu ni miongoni na bahati nzuri mivuto ambayo nakutajia ni mivuto ambayo haina expire date. Yaani kwamba ni mvuto ambao ukianza kufanya kazi utafanya milele. Hauna, yani kazi yake ni kuhudumia tu ule mvuto basi.
Kwa hiyo hiyo inafanya wateja wanakuwa wanakuja mara kwa mara.
Hawaishi, yani wateja ambao watakuja muda mrefu na hawatotoka katika hiyo sehemu. Na hata ikitokea, kwa sababu baadhi ya watu mtu anaweza akamkuta duka lake anauza sana, lakini atakwambia dukani kwangu mimi kuna chuma ulete na nini. Kwa hiyo itasababisha hata chuma ulete yenyewe asifanye chochote.
Mvuto wa tatu.
Mvuto tatu, kuna baadhi ya watu huwa wanatumia kiumbe kabisa sasa ambao ni anaitwa Osan. Sisi tunamuita Osan. Ukisikia Nigeria wanasifika sana kwa majini, si kwa uchawi. Huwa wale huwa hawasifiki kwa uchawi isipokuwa wanamtumia jini anaitwa Osan. Wengine wanamuita Osan, wengine wanamuita Ushun, lakini kiumbe kimoja. Sasa kile kiumbe kuna namna ya kufanya, unatengeneza kitu kwa kutumia mchanga wa ile duka ambao umefungua. Sasa kisha utachukua tena mchanga wa kila mtu ambaye anauza biashara yako wewe. Afu utaenda kuchukua mchanga katika kila pembe. Kuna kitu unatengeneza kwa kutumia iko kiumbe. Sasa baada ya kutengeneza iko kiumbe, unatafuta zile shanga za kijani, utatengeneza. Baada ya kutengeneza, kuna namna ya kuifanya, utazika mbele ya lile duka. Hii pia itakufanya wewe waje wateja kila siku na kutoka katika kila sehemu ambayo unataka waje, kulingana na wewe utakavyohudumia huo mvuto, kwa sababu kiumbe kawaida namna ya kumhudumia kwake lazima akupe masharti. Atakuletea wateja, utanipa kitu gani wewe? Kwa hiyo utakapomhudumia vizuri, naye atakuletea vitu vizuri pasina kuwa na kikomo.
Kwa nini huwezi kufanya biashara kawaida? Kwa nini mpaka utumie mivuto?
Watu wanatumia mivuto katika biashara kulingana na gharama walizotumia kuanzisha hiyo biashara. Mtu anakuta labda alitumia labda milioni 10 au milioni 20 kutumia kutengeneza ile biashara yake, lakini huenda asipate hata nusu ya kile alichokiwekeza, baadaye akafilisika. Tena huenda akafanya vitu vyote vinavyotakiwa kufanya, wateja wakawa hawaji. Sawa, wewe utafungua biashara alafu haina faida, yani wateja hawaji, itakuwaje hapo? Kwa hili upate kitu ambacho unakitaka na ulilishe vitu vyako, lazima kuna baadhi ya njia ufanye, kama utapenda. Kama hautopenda basi utatulia hapo ambapo wewe unapapenda.
Na umetaja aina hizo tatu za mivuto. Nataka kujua pengine kuna masharti yoyote huwa sasa huyo mtu ambaye amefanya mivuto kwenye biashara yake, huwa kuna masharti yoyote ambayo anakuwa anayo kwamba hatakiwi kufanya kitu fulani, hatakiwi kufanya kitu fulani kwenye hiyo biashara yake?
Kwanza kabisa nikizungumzia mvuto, mvuto lazima kwanza uwe na masharti. Hakuna mvuto hata mmoja ambao una masharti. Ila mvuto, kuna mivuto rahisi sana. Mvuto mwingine utakwambia utataka tu kila labda kila mwezi utakuwa unafusha kitu fulani. Mwingine utakwambia kwamba kila wakati nataka kitu fulani. Lakini katika hivyo vitu vyote usije ukathubutu kusema kila mwezi utatoa damu ya kitu fulani. Sawa sawa. Kwa sababu hata katika masuala ya viumbe na nini na nini, kila kitu kina daraja yake. Kadri unavyotoa kitu kikubwa ndio unapata kitu kikubwa. Lakini kuna vingine unaweza ukatoa kitu kidogo lakini ukapata kitu kikubwa katika elimu ya tiba. Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ndio inapokuwa.
Kuna siku moja nilikuwa napita mtandaoni nikaona video moja ya ni dukani wamechimba chini ile tairi hizo wameifumua, zeni kuna vitu wanavifukia alafu wanamwaga unga zeni Wanafunika pale juu wanapaziba. Pengine kama ulibahatika na wewe kuiona au hujaiona, hiyo inakuwa ni kitu gani?
Kama aliweka unga kisha kaziba, ina maana aliweka wao wanaita misukule ya kuvuta wateja. Sasa imegawanyika mara mbili, kama ataweka unga na vingine anaweka kinga katika hiyo biashara watu wasifanye chochote, lakini pia ameweka kitu cha kuvuta hiyo biashara. Hapo umesema ni namna ya kuvuta watu dukani, yani ni hiyo kitu.
Kwa hiyo pengine inawezekana ni misukule.
So inaweza, yani kama muona na unga ameweka ni msukule ambao wa kuvuta kitu.
Kwa hiyo huwa misukule pia inatumika kuvuta wateja.
Hujawahi kuona baadhi ya maduka katika duka kuna mtu labda atakaa anacheka cheka na nini na nini? Ushawahi kuona?
Wanakaa nje wengine.
Hiyo ni elimu kubwa nitakuja kuelekeza siku moja insha Allah. Hiyo ndo namna inavyokuwa, yani kwamba mivuto imegawanyika sampuli nyingi. Kuna sampuli ya damu, kuna sampuli ya hiyo kama ulivyoeleza wewe, kuna sampuli ya wengine wanatumikaga tu makaratasi yananing'inia na nini. Kwa hiyo lakini katika hivi vitu kuna mivuto mikubwa na midogo kulingana na elimu yako wewe ambayo imepita katika swala la mivuto. Kwa hiyo zimegawanyika sehemu nyingi.
Sawa. Je, kuweka mivuto kwenye biashara yako ni uchawi ama sio uchawi?
Ni uchawi. Kwa sababu sisi kawaida tunahususa sana subra. Sasa subra anasema pupa inatokana na shetani, lakini subra inatokana na Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo kama unataka kupata vitu kwa haraka haraka haraka, swali la pia nataka nikuulize. Ukisikia Freemason ni uchawi au sio uchawi?
Uchawi.
Ndio hivyo vinavyokuwa vitu vyenyewe. Vote ni hivyo.
Si madhara yapo?
Madhara atakuwepo kulingana na wewe utavyokula kiapo na kitu, kwa sababu viumbe vyote lazima viwe na masharti, cha kwanza, lakini cha pili kunakuwa na makubaliano. Wewe makubaliano yako wewe ndio atakufanya upate raha hiyo hiyo dunia au la uchukie dunia. Kuna watu wanaambiwa mimi kila mwezi, jini anamwambia nitakupa kila kitu unachotaka, lakini kila mwezi nataka unipe kitu fulani, na sio siri, yani kwamba ni vitu ambavyo katika elimu ya tiba kuna baadhi ya viumbe, kuna kiumbe kimoja inaitwa Astaroth. Astaroth wanamuita Grand Duke wa huko ujinini, yani kwamba huyo ni mkubwa katika ujinini. Yani huyu Astaroth ndio watu waliofanya hilo jina la Freemason lije. Yani kwa bila huyo Astaroth ambaye ni jini mkubwa sana katika huu ulimwengu, na anafanya watu wote waje kwa katika Freemason, kwa sababu yeye anamiliki, anamudu majini wenzake zaidi hata milioni 2. Yani kwamba yeye ni mkubwa ambaye anaamrisha majini wenzake wafanye vitu. Kwa hiyo ukija katika elimu ya viumbe ukaja kumtegemea jini tu, tayari ushafanya ushirikina. Utakuwa unaelewa vizuri? Kama unielewi niulize.
Kuelewa. Sawa. Sasa pengine labda umeniambia ni ushirikina huo. Pengine labda ikitokea sasa mtu amekosea labda pengine masharti ambayo alipewa, nini hatima yake?
Hatima sahihi ambayo ya kufanya na shauri, yani katika mivuto kafara, yani mivuto ndani na kafara, ndani ya makubaliano, kubali mvuto ambao hauna kafara kubwa. Kwa sababu hata ninavyozungumzia Freemason nazungumzia kuna watu wanapanda vyeo kulingana na kafara. Yani kwamba huwezi kuwa Freemason kama haujui kafara ya zile daraja. Sawa. Freemason kuna daraja. Mfano kama utachinja ng'ombe kila mwezi, basi utakuwa na kiwango fulani. Kama utachinja yani kuna kila, unajua, kwa kafara au namna ya wewe kukua inaendana na ile kafara yako. Kwa hiyo madhara yatakuja kulingana na ukubwa wa kafara yako. Kwa sababu kama utaambiwa uchinje kila siku kitu fulani, kuna muda wewe si binadamu utasahau. Kwa hiyo haiwezi kuwa ndogo, haiwezi kuwa kubwa, haiwezi kuwa na madhara kulingana na makubaliano yako.
Watu waache kupenda vitu vikubwa.
Sisemi kwamba waache kama wanaweza kuvimudu wapende tu, kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwa sababu zake.
Sawa. Pengine una neno gani sasa kwa watu ambao kwanza kwa watazamaji ambao wamekuwa wakikutazama na wamekuwa wakifuatilia mafundisho yako, lakini pia una maoni gani ama unawaambia nini watu ambao wako dilema, wanaona hiki kitu ni ushirikina, unawaambia nini?
Nataka nielekeze kitu. Anasema katika huu ulimwengu kuna elimu mbili, hizi ni elimu za lazima. Sawa? Elimu ya fiqh ni elimu ya sheria, lazima wewe uisome. Elimu ya tibi ni elimu ya sheria, lazima wewe uisome. Sawa sawa. Kwa hiyo kusoma na kufanya ni vitu viwili tofauti, lakini pia elimu ya tibi haiwezi kuwa ushirikina kama hufanyi. Yaani kama utafanya elimu ya tibi tu sio ushirikina. Lakini kama utaingiza chochote kile kinachohusiana na ushirikina, huo ni ushirikina. Kwa hiyo kama utafanya fanya, lakini hiyo ndio inavyokuwa. Hamna mtu ambaye mtu atafanya kitu ambacho hajui kile anachofanya. Kila mmoja anajua anachofanya. Kwa hiyo anasema haramu ipo wazi na halali ipo wazi.
Mimi nikushukuru sana.
Amani juu yako.